Dr. Tulia akaniambia, nimesikia wanataka kujenga jengo la BAKWATA. Nikamwambia bwana, mimi nimepita pita kwa uzoefu wangu, hawa tuwasaidie vifaa. Kama wameanza kujenga tuwasaidie vifaa. Asa basi wewe kakaangu utakavyoona inafaa. Nikamwambia basi kama wameanza kujenga, mimi na yeye tushirikiane. Nikamwambia wewe kama wana ndo wanaanza, tuwatie moyo. Yeye atoe mifuko 100 ya simenti na mimi mifuko 100 ya simenti, tuwaunga waanze kujenga kwa alichonacho. Kila hatua tutaendelea sasa kuwatafuta na watu wengine na sisi wenyewe kuendelea kushiriki. Kwa hiyo alinikubalia. Sasa hapa niliposikia bado mko kwenye maandalizi, kwa maana yake hata tukitoa, maana mimi na yeye ahadi hii hata mngeitaka wiki ijayo tungewapa simenti mifuko 200.
Takbir. Allah.
Sasa inaonekana bado. Basi badala yake tutawapa milioni 3 kuweka tu kwenye akaunti. Kwa hiyo atatoa milioni 1,500,000 na mimi milioni 1,500,000. Lakini ushauri wangu, shehe wa mkoa, shughuli hii ni kubwa, tuandalie sasa. Mimi mwalike Dr. Tulia tufanye harambee.
Naam.
Tuwatafute watu wenye uwezo, makampuni nani nani, tuje tushirikiane, tuseme tunahitaji shilingi hizi, tufanye harambee tu. Tutawaita watu fulani fulani ambao wana uwezo waje watusaidie huu mzigo mkubwa.
Naam.
Inawezekana. Kwa hiyo kazi hiyo sisi tumejaribu tu kuwaunga mkono kwa leo, lakini tunataka kujitolea na nyinyi tushirikiane, tufanye harambee, tupate fedha nzuri za kutupeleka, na tukifika huko tutasema bwana, tumekwama mabati, tutatafuta watu, tusaidieni mabati jamani, tusaidieni hiki. Lakini na nyie msibweteke. Ukiomba mboga uwe na kwako iliyo chache, si ndio? Nimeanza kuona mna milioni 5, maana ningekuja waseme milioni 60 ndio kwanza tunaanza, mnayo mboga iliyo chache, iongezeke sasa.